Katika maeneo haya ambayo moto umeweza kubuka na moto umeteketeza baadhi ya vibanda hapa, takriban mtu mmoja anasema kwamba 12, lakini pia makazi ya nyumba moja imeweza kuathirika na moto huu. Lakini tuko na baadhi ya wakazi wa maeneo haya na tumekutana na bibi hapa, mtu wa makamo, na yeye anatueleza haswa alichokishuhudia alfajiri ya leo au mapema asubuhi ya leo ni nini haswa. Mamangu, shikamoo.
Marhaba.
Habari za afya yako?
Nzuri baba.
Naam, unaitwa nani kwa majina yako?
Mimi naitwa Regina Somola.
Naam, Bi Regina Somola, bibi yangu, haswa kabisa moto huu ulianza kuushuhudia wewe saa ngapi?
Moto huu mimi nimeamshwa na mtoto wangu wa kiume, yeye anakaa Songora, naona amejirau kuja. Anatuamsha saa 11, bibi bibi, fungua milango huko. Mimi nafungua natoka hapa. Anasema tokeni, tunawaamsha watoto, ondoka. Natoka nakuta moto mwingi mkali unatoka hapo. Kwenye gorofa lilikuwa gorofa hilo. Kwa juu moto mkali kabisa, nyingine imekolea huku, moto unakuja huku. Hasa mimi niliyosema, we mtoto wangu, kuna mtoto mjukuu wanaangalia ng'ombe. Hebu toa ng'ombe, toa ng'ombe. Ng'ombe wanalia sana, naangalia moto mkali kabisa unakuja huku. Basi na mimi ndio nikaondoka hivi hivi. Hivi hivi na nguo moja tu hii nikakimbia. Ah we. Basi ndio nikatoka nje, nikakuta moto mkali kabisa. Tunatoka hivi watu wanaingia ndani humo mwangu. Sasa nimekaa kule mbali naona wanatoka na magodoro, wanatoka na vitu vyote vya nazama vyake, wanatoka na ma TV. Wamevunja nani kabati langu, wamebeba nguo. Kuna vibubu vya mtoto huyu wa ng'ombe toka mwaka jana, yeye alikataa kuondoka na hela yake, nilimwekea mle, vyote wamebeba.
Lengo kubwa haswa hawa watu walivyokuwa wanabeba ni kuviokoa, ili kuviokoa kwenye sehemu ya usalama.
Ndio walikuwa naiba.
Ndo wezi.
Ndio wamefagia.
Poleni sana bibi yangu.
Asante bibi.
Kwa hiyo hapa unafanya kufuga hapa maeneo haya ya hapa mjini?
Hizo ng'ombe mbili hizo ninazo nazo ng'ombe mbili zinaniendesha mimi baba.
Naam, bibi, inavyodaiwa haswa chanzo cha huu moto ni nini?
Moto umeanzia banda lile, gorofa lile la juu lile. Sasa chanzo chake sijui. Imeanzia kwenye banda lile gorofa lile.
Naam, poleni sana bibi yangu.
Asante.
Neno lako moja, wito wako kwa serikali, kwa viongozi na kwa wana Global kwa ujumla.
Kwa
Wito wako bibi, athari ni kubwa, athari ni kubwa, neno lako. Na mjumbe pia tutazungumza naye. Wewe kama mkazi wa maeneo haya, lakini pia umepata athari ya kuibiwa na vitu kama hivyo, neno lako moja ambalo labda linaweza ikawagusa watu, viongozi, lakini pia wana Global kwa ujumla.
Mimi ninachoomba viongozi kwa kweli, naomba watusaidie kwa sababu kama mimi nimeibiwa vyote ndani. Vyote wamebeba. Iliyoweza kuokolewa mimi ni ng'ombe. Nikawaomba vijana, hebu nitolee ng'ombe. Ng'ombe walikuwa wanalia sana wakati wanaona moto mkubwa unakuja kwao. Kwa hiyo nikasema jamani, ng'ombe watakuwa wanakufa hivi hivi tunawaona, ndio wakaniokolea kutoa ng'ombe hao. Nikashukuru kwa sababu nikasema ondokeni wote, ondokeni basi acheni. Ndio tukakaa kule mbele kule baba, tunamshangaa nashukuru serikali itusaidie kwa kweli. Kuna nyumba basi ya wenzangu zote zimeungua. Lakini mimi namshukuru Mungu pia nyumba haijaungua, lakini vitu ndani vyote wamebeba, magodoro yote wamebeba.
Poleni sana.
Asante bibi.
Naam, hapa tupo na mjumbe balozi, lakini kwa heshima kidogo ni mwenyekiti wa shina namba 12. Naam, tuko naye katika maeneo, naam, wa mtaa wa Toroli. Tuko naye maeneo haya na yeye ana mawili matatu ya kuzungumza na Watanzania na hususan kuhusiana na hili swala ambalo limetokea mtaani kwake, swala la moto kuibuka leo alfajiri. Mwenyekiti, kwanza nikupe heshima yako. Shikamoo.
Marhaba, asante sana.
Habari za majukumu yako yanaendaje?
Namshukuru Mungu sana, na wewe vile vile Mungu akuweke mbele.
Shukrani sana, alhamdulillah. Mwenyekiti, tumeona zoezi hili limetokea katika mtaa wako na kweli fire au wale zimamoto kwa kiasi kidogo wamechelewa, labda kwa ajili ya taarifa au kwa ajili ya miundombinu yetu na vitu kama hivyo, hatuwezi kusema, lakini haswa haswa moto umetokea na athari ni kubwa sana. Mabanda takriban 12, though kwa haraka haraka hesabu zinadai hivyo, yameungua pia nyumba. Sasa mwenyekiti au mjumbe, haswa zoezi hili limeigusa jamii in general, una neno gani la kuzungumza kuhusiana na hili tukio?
Kwanza kabisa nilishukuru jeshi la polisi, wameweza kuja kwa muda, kwa wakati, kwa kuweza kuangalia usalama na mali za wananchi.
Pamoja na kuwa wengi wa wananchi udokozi lazima uwepo katika tukio kama hili, lakini mali nyingi imeokolewa. La pili ni washukuru zimamoto pamoja na kuwa wamechelewa kidogo, kwa sababu kwanza walikuja na gari moja na hilo gari halikuweza kuhimili kishindo cha moto, lakini baadaye walijitahidi wakaleta magari zaidi ya 3. Tumeweza kukabiliana na moto huu kwa kiasi kikubwa, lakini mpaka sasa hivi bado moto unawaka kwa maeneo baadhi kama unavyoona hapa mbele yako. Lakini kwa kweli mali za watu nyingi zimeteketea. Labda niseme chanzo cha moto. Mimi nimeamshwa kama saa 12 kasoro dakika 15 na mke wangu. Nilikuwa nimelala. Mme wangu au mjumbe, kuna moto, kunaona moshi mkubwa. Nikatoka na msuli kwanza. Nikasema msuli huko ninakokwenda unaweza kanivuka mtihani.
Mtihani
Nikaamua kubadilisha suruali na nikavaa singlet hii ndani. Sikuvaa hata shati na umri wangu. Mabega yote yako wazi. Nikatoka kweli nikakuta moto unaendelea kupamba moto kweli kweli. Wakati huo ndo fire wanakuja mwa mwa mwa, tayari nyumba moja imeshafanya nini? Imeshateketea ya Bwana Masawe au kwa pili Mfaume. Sasa moto ulipotokea huku ukakamata nyumba hii unavyoona iliyoteketea, ukaja huku. Ulivyokuja huku nikashangaa moto tena umekuja mtaa wa vitambaa, tunaita mtaa wa vitambaa au maji machafu. Moto nao ukawaka kule. Nikamwambia fire, gari moja ije huku Chuma Road. Hizi mbili zikae huku, lakini moja kwa sababu na moto tayari unawaka sehemu nyingine. Kweli wamefanya hivyo, tukashirikiana na wananchi wenyewe, na hasa kina mama niwapongeze sana, walikuwa wanabeba maji kwenye ndoo sehemu nyingine, sio fire, sehemu nyingine kwa ajili ya kusaidia kwa nini?
uzima.
Kuzima moto katika jamii ya watu. Lakini mwandishi, athari iliyotokea Keko ni kubwa sana. Unaona karatasi niliyopewa ina mtendaji, nimempa huyu kijana wangu namjua, aniorozee nyumba zote zilizoungua na watu waliopotelewa na mali au viwanda vya showroom zile zote uziandike na namba zao za simu. Baadaye uniletee ripoti hiyo niipeleke serikali ya mtaa, na nyingine itakwenda kwa mtendaji kwa kata, baadaye kitoka hapa inakwenda kwa mkuu wa wilaya. Kwa hiyo mwandishi wa habari, mimi nasema hivi, toroli yetu ni mbaya. Silaumu serikali, silaumu waandishi wa habari, silaumu jeshi la polisi. Miundo yetu ni mibaya. Nikwambie kwa nini sababu? Nyumba yangu tukichukua ile square ya nyumba iko sawa sawa, lakini tayari imefanya huku maeneo ya biashara. Tunaendelea kuzidisha sehemu ambazo hata basikeli haipiti. Lakini ingekuwa miundombinu mizuri, gari inaingia sehemu husika kabisa, hii athari ingekuwa ni ndogo zaidi. Sasa mimi kama mwenyekiti wa shina nitakapoongea ukweli naonekana mbaya.
Naam, katika maelezo yako mwenyekiti au mjumbe umeeleza kwa mpana sana na hongera katika hilo, lakini hujaeleza haswa chanzo cha moto ulivyodadisi
Nashukuru sana, ulikuwa hujaniuliza swali hilo. Nilivyoamka asubuhi baada ya utafiti kuufanya, nilikutana na mtu ambaye kaunguliwa na banda la kwanza, Bwana Masawe, ambaye kateketeza kila kitu. Ilikuwa ni furniture, anauza furniture za thamani kubwa, zaidi ya milioni 20 imepotea pale. Akaniambia, mheshimiwa mjumbe, chanzo cha moto huu ni banda lile pale. Ilikuwa la makuti, limeteketea lote pale. Lile banda liko wazi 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 wazi, lakini watu wanauza vitanda, wanapata riziki yao, namshukuru Mungu, wanafanya finishing ya vitu, baada vikitoka kule vinakwenda showroom. Lakini pale pamekuwa jalala la wavuta bange. Nisikize kwa makini, mimi siogopi. Chanzo cha moto ule, unajua bange unavyovuta ule moto unadondoka, na pale kuna zile vumbi vumbi za maranda ambazo zina moto ule unaanza chini kwa chini, we huoni. Ukishaondoka wewe umeacha ile cheche ile inawaka taratibu taratibu, ikija kufumuka ule mlipuko wake wa yale maranda, ndugu yangu mwandishi wa habari, huwezi kuuzima kirahisi, huwezi kuuzima kirahisi.
uzima kwa rais.
Kwa hiyo chanzo ni lile banda, na lile banda nashangaa sana kwa sababu lile banda, mwenye banda lile Ni marehemu sasa, Mungu amweke mahala pema peponi. Ila warisi ni mfano wewe na huyu bwana na huyu bwana. Walishampa noti huyu, ilikuwa leo ndio noti yake mwisho, leo tarehe 1 mwezi wa ngapi?
Mwezi wa 10.
Wa 10, lakini iliishia tarehe 9 mwezi wa 9, tarehe 30 mwezi wa 9. Kwa hiyo leo alitakiwa ahame. Nashangaa leo ile leo tarehe 1 inatokea mtihani huu. Sasa mimi siwezi kusema kwamba labda watu wamefanya makafara au nini, mimi sipo katika shiriki. Nasema hayo namwachia Mwenyezi Mungu na Mungu ndio anayejua, lakini chanzo cha moto ni wahuni.
Ni banda lile.
Na ndio maana leo kamanda wa polisi wa mkoa wa Temeke kuna mtu atuletea maalum kwa ajili ya kuangalia vichochoro vyote vyenye balaa la vijana wetu hao. Mimi napenda wafanye kazi.
Hemedi Hamudu Hemedi ndiye ameelezea haya yote masuala, na yeye ni mwenyekiti wa shina namba 12 kwa dhamana ya cheo mtaa wa Toroli.
Shina namba 12 mtaa wa Toroli.
Naam, na sisi Global TV tulikuwa nao hao wote, tumezungumza nao wawili watatu, lakini pia tuseme bye bye kwa sababu zoezi hili tutaenda kuliendeleza katika muendelezo wa kupiga picha na kuonyesha madhara yaliyotokea katika eneo hili. Bye bye, wakati mwingine tena.
Hivi unangoja nini? Wajanja wote wa mjini wanamiliki viwanja, kasoro wewe tu. Basi ondoa shaka. Ni muda wako kumiliki kiwanja na Suyutwi Link Tanzania. Kati ya viwanja 500 vimebaki 70 tu, na huu ndio wakati wa kumiliki na wa kutimiza ndoto yako kwenye maisha yako. Mradi wetu uko Vikindu maarufu kiwanda cha plastic katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu mpaka kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo, huku huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali. Vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu, na bila kusahau barabara zinapitika kwa masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambarare, viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 mpaka 50, na huku bei zetu ni nafuu kuanzia shilingi 1,800,000 kwa kila kiwanja, na unaweza kulipa kwa awamu mbili, bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0658 99 30 90 au 0693 78 49 10. Suyutwi Link Tanzania, miliki kiwanja cha ndoto yako.